Okay. Sasa hivi nataka nionyeshe game Dream League kama unalo kwenye simu nyingine, sasa unataka uhamishie kwenye simu ya pili Dream League ya 2019. Cha kufanya, ingia kwenye Xender. Ukiingia kwenye Xender, mimi nishaingia kwenye Xender na simu ya kwanza hii unayoiona hapa, na simu ya pili haionekani, utakuja kuiona kwenye maelekezo ya pili. Na simu nishaziunganisha vizuri. Kwa hiyo cha kwanza utakachofanya, cha kwanza utakuja hapa kwenye application. Umeona? Utachagua Dream League. Utarusha. Sawa? Ukisharusha hilo lishaingia. Unaona hapa nishatuma. Then cha pili utaingia kwenye hiki kidude hapa juu kulia kabisa, kulia mkono wa kulia sehemu ya kwanza. Hiki unakiona? Hiki chenye weusi hapa. Cha kulia cha kwanza kabisa unakibonyeza. Ukikibonyeza hicho kitaleta phone storage. Umeona hapo juu kuna phone storage, kuna mafaili ya phone storage. Wewe unachotakiwa kufanya utafute Android. Unabonyeza Android, halafu yatakuja mafaili, kuna data, kuna media, kuna OB, kuna OBJ. Utakachotakiwa kufanya hapa, utabonyeza kwenye data. Kwenye data kuna mafaili mengi. Utaangalia ili faili ambalo limeandika com.firsttouchgames DLS3, hili hapa unaliona? Utaingia hapa. Kwa hiyo ukiingia hapa utakutana na hii cache na files. Wewe utakachofanya utarusha hii files. Umeona? Hilo linaenda. Ukisharusha hilo, wakati tunaendelea kwenda, wewe unaangalia kitu kingine cha kurusha. Unarudi tena kwenye Android hapa. Kwenye Android ukiacha data, kuna media, kuna OB3. Sasa hii OB3 hii hapa, sijui unaiona yenye tiki hii. Unachofanya unaibonyeza na yenyewe. Sawa? Ukishabonyeza unarusha hiki hapa kidude. Una send. Viwili vyote kama unavyoona. Kwa visikuchanganye viwili viwili kwa sababu nimerusha na five. Hivi vitu ndivyo vinavyotumika kurusha. Sasa kwa upande wa simu ya kwanza ya kurusha, tunatua upande simu ya kupokea. Kwa hiyo endelee kuangalia uone ukisharusha unavyo kufanya kazi. Kwa hiyo ukisharusha game lako upande wa pili, simu uliyokuwa unairusha sasa, ukisha install ile game ulilolirusha ambalo ndio hili hapa Dream League, ukishalibonyeza ingia kwa hapa, inafunguka hapa, linafunguka hapa, linafunguka. Ukishalifungua utakuta linaleta haya maneno, utaallow. Utashindwa kudownload. Kwa hiyo Umeshamaliza, unatoka unaingia hapa, unatafuta file manager kwenye simu yako. Mimi langu ili hapa kulia, itaingia.
Mimi tayari nimeshamalizana naye.
Ukiingia kwenye file utaona imenipa option hapa kwamba files zangu ni hizi za kwenye internal. Kwa cha kwanza utaingia kwenye Android. Android yangu hii hapa yenye tiki. Kwa hiyo nikiingia hapa nitaingia kwenye data, natafuta tena ile faili ili hapa lenye tiki ili DLS3. Ukiingia utakutana na files. Ili files unalifuta, kwa hiyo utalihold then una delete. Ukishalifuta unarudi kwenye internal storage, unatafuta faili la Xender. Ukishaingia kwenye Xender unaangalia faili ambalo litakuwa limebeba yale mafaili tuliyorusha, lazima litakuwa hapa kwenye folder hapa. Kwa files ni hili hapa, ndilo ambalo natakiwa nilichukue. Kwa kama hivyo nimelipiga tiki, sehemu nyingine watakwambia ukopi. Kwa hiyo hapo ninachokifanya nitabonyeza kwenye more. Simu zinaweza kutofautiana, lakini lengo hapa ni kukopi. Utabonyeza copy, alafu utaenda kwenye internal storage, alafu utaenda kwenye Android, utaingia kwenye data, utatafuta DLS hili hapa, data, ingia, utalikopi hapa sasa, utapaste hivi vidude ambavyo vimekaa kama vibox vimepandishana, ndo paste, utabonyeza hapa. Kwa hiyo kama unavyoona hapo inaendelea kupaste file tu. Hii ni hatua ya kwanza. Haya, files tayari. Kinachofuata tena kwenye internal, tunaenda kutafuta faili ambayo lipo kwenye Xender. Ukiingia kwenye Xender utaingia kwenye folder kama kawaida. Sasa saizi utaingia kwenye com.firsttouchgames DLS3 hili hapa, umeona? Ukiingia hapo kwenye folder unalihold ili file first touch DLS3 kama nilivyolikopi hapa, unaliona. Utabonyeza more, utabonyeza copy, halafu utaingia internal. Ukiingia internal utabonyeza Android. Android baadaye unaingia OB. Kwenye ukurasa huu ndipo unapo paste. Kwa hiyo faili langu lina paste, na ndio hatua ya mwisho kwa ajili ya kufungua game lako. Kwa ajili ya kufungua game lako.
Ili faili ni refu ndio maana unakuta lina copy taratibu. Kwa hiyo ikimalizika inakuwa tayari. Kama hapo tushamaliza, unaweza refresh. Baada ya hapo sasa tuingie kwenye game tuone. Mara ya kwanza lilikataa, je, sasa hizi itakubali? Kwa hapa sijatumia MB hata moja kwa sababu game ilikuwa kwa simu nyingine. Kwa hapo unaweza ukaingia kucheza.